Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye kipindi chetu kizuri bwana cha maisha na muziki. Kama kawaida bwana, uko nami Arnold kwenye Alobo Vibes TV. Leo tulipo kwenye kikao na kama unavyoona tupo na brother hapa ambaye anafanya vizuri, ni mwimbaji anaitwa LANNY DEO.
LANNY DEO mwenyewe.
Sasa hizi mzee wangu, mambo anasemaje?
Salama, tulivu kabisa.
Vipi mishi?
Pambana tu.
Muda mzee hatukuoni kwenye industry.
Mbona mimi nipo? Okay, amnioni ama wewe ndio mwenyewe unioni?
Hatukuoni, tumemisi zile pilika pilika zile.
Mimi nipo, nipo.
Okay, vizuri tu, tuna imani pia umeshirika kwenye kikao.
Tulivu tu. Gani wepo?
Ya, na ni pointi zipi ambazo zilikuwa zinaongeleka ndani?
Mimi nafikiri tujaongelea pointi nyingi, ila sema cha muhimu ni kwamba kuangalia tu namna tu ya kufanya nini mapinduzi au namna kutoa game pale kwenye imezoeleka kuwa then kuipeleka sehemu nyingine, yani kama vile kuinua, yani niseme hivyo muziki wa hapa kwetu Amini.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Yeah.
Na kama ulivyosema tumeongea na baadhi pia wasanii, baadhi wamesema kwamba hakuna mwafaka ambao wamefikia kwenye kikao. Kwa upande wako imekaa vipi?
Sio kwamba hakuna mwafaka, labda ambaye alisema hivyo labda yeye ndo mwenyewe hajaelewa, ila mimi nimeelewa ni kwamba mwafaka yani upo kusema mpaka tuchague watu wa kusimamia kwa muda mpaka pale kwa tutakuwa na majibu sahihi kusema kwamba okay, hapa hivi tunapaswa tuchague huyu ndo ambaye atakayesimamia hichi kipindi chote.
Yeah.
It means yani tulipata what mwafaka. So mimi nafikiri baada ya huu uchaguzi ambao ulitokea leo, tutakuwa tena kikao tena kingine ambacho tutakuja sasa kuzungumza sasa kila kitu ambacho sisi yani tunaona game yani hapa inafelia sehemu fulani, tunapaswa tu improve sehemu fulani hivyo na hivyo yani.
Yes.
Yeah, so ndio hivyo.
Yes. Kwa upande wako kama mtu ambaye uko miaka mingi kwenye industry unaendelea kufanya vizuri, una nini cha kuambia watu au una nini cha kutoa kama idea ili tutoe industry yetu kwa nafasi ambayo ipo kwa sasa hivi na iende mbele zaidi?
Mimi nafikiri kutumika kazi nzuri, kuungana pia kama vile niseme kusapotiana, kupatiana connection because unaweza kuwa like unaimba vizuri, una nyimbo nzuri, una kazi nzuri, lakini kuna namna tu fulani ambayo unakosa wale watu wa kukusogelelea au wewe kujisogeza kwa watu ili upate zile connections ambazo zinaweza zikakusaidia.
Yes.
So kwa hiyo ndio hivyo, yani kitu ambacho nilikuwa ninazungumzia ni kwamba hawezi ukafanyikiwa kwenye kila kitu, sio tu kwenye music au yani sema tu kiujumla, bila connection, yani bila kuwa na wale watu wenye wanajua zile njia za kusema bro, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi.
Yes. Yeah. Za kupitia. Ukipita hapa unafika hapa, ukipita hapa unaenda hapa.
Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri yani kupitia hivi vikao hivi vitakavyoanza hapa kutakuwa mambo mengi ambayo tutafundishana, kuoneshana kama vile like sisi wana sanaa.
Yes.
Yeah, yani kufundishana njia tofauti bro, ili yani tufikie hapa tunapaswa tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa ndio hivyo yani.
Brother, kuna baadhi ya wasanii ambao wana kipaji pia na wanafanya vizuri, wanaandika vizuri, wanaimba vizuri, wameshatoa malalamiko mengi sana wakisema kwamba kuna baadhi ya maproducers kwenye industry yetu hapa nyumbani wanawaponda.
Yeah.
Ina maana kwamba msanii anaweza kaandika vizuri kwa sababu ni chipukizi, unakuta hata project yake haizingatiwi, kumixi vitu ni haviendi vizuri, kumaster, yani ngoma inakuwa kama haina quality, ili wamshushe yule dogo, wakubwa wabaki pale. Kwa upande wako hiyo kitu ipo kwenye industry au haipo?
Mimi nafikiri sijawahi shuhudia, lakini haikosagi, na sio tu kwenye upande wa music, niseme tu kila nafasi ile hapa chini ya jua au kila kazi kuna kuaga wale wenyewe utakuonyesha yuko na uwezo wa kufanya kitu lakini hazingatiwi kwa sababu fulani.
Yes. Haiko sawa. Yeah. Yeah.
Unaona? So ikishakuwa hata kwenye upande wa music vyote yani vipo.
Ah, okay.
Vipo.
Na kwa upande wako unajua tumeingia kwenye hatua ya upinduzi wa sanaa yetu. Kwa upande wako una nini cha kuambia wasikilizaji, watazamaji na baadhi ya watu ambao wapo kwenye industry, kitu chochote kile cha mabadiliko kwenye industry yetu?
Mimi nasema tu like ambacho ninaweza nikaongea ni kwamba wasubirie tu mabadiliko because ndio kitu ambacho yani tunapambania kwa sasa. Unaona? Sisi nao yani tunataka mziki wetu angalau ufike huko nje au uwafikie watu tofauti. Unaona? Because mpaka hapa tunajua ndio kwenye mziki yani ulikuwa na hapa kwenye sisi tupo.
Yes.
Niseme like ndio mabadiliko yapo. Because tukisema kama vile mziki wa miaka 5 ambayo imepita na hapa kwenye tupo, yani kuko yani mabadiliko makubwa, ila hatutosheki.
Imepita huko, yeah. Makubwa sana.
Yani tunataka yani vitu vingi, yani tunataka mabadiliko kabisa yenyewe. Kwa watu yani waendelee tu kupambana, Tutafika huko.
Okay, vizuri. Okay, vizuri sana.
Asante sana.
Kuna challenge fupi tu, ni kaswali kadogo sana. Nguo yako ya juu ina rangi ngapi? Usiangalie.
Nguo hii ama hii?
Hii hapa.
Hii hapa.
Yeah.
Mbili tu. White and black.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV, tukutane kwenye comment section tuambie brother amepatia au amekosea next time.
Nitajiangalia.